Popote. Kuna wale watu ambao huwa mnasafiri, mnapotaka kwenda aidha Mwanza, aidha Arusha, aidha Dodoma, kuna mahali huwa mnaenda kuaga. Amen. Wengi huwa mnaenda kuaga, unaenda kuaga kwenye mizimu ya nyumbani, kwenye migomba ile ya nyumbani. Kama ni Wahaya mnaenda kwenye migomba, kama ni Wasukuma mnaenda kwenye, sijui Wasukuma wanaabudia kwenye nini. Kama ni Mnyamwezi unaenda mahala pako, kama wewe ni Mchaga unaenda mahala pako kwenye migomba tena, kama ni nani unaenda kwa ajili ya kuaga. Na unapoaga mizimu inakubariki, alafu unasema utaenda mwanangu mahala popote hautalogwa. Kwa nini hautalogwa? Mizimu imekutamkia. Unapotembea kwa nini haulogwi? Wachawi wakitaka kukuloga wanajua wewe umezindikwa. Amen. Wanajua wewe umezindikwa, na kuzindikwa kwako wewe kuna nguvu sana. Hawawezi wakakuloga kirahisi. Na ndio maana shangaa unaaga unaenda, unaaga unaenda, unaaga unaenda, lakini huwezi kuvuka mahali ambapo baba yako hakuvuka. Lazima uvuke ili na wanao wavuke kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na ndio maana nimewaita hapa leo, nataka tuvuke kwa jina la Yesu. Tutabeba mmoja mmoja, leo tunavuka kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie mwenzie leo tunavuka. Mwambie mwenzie leo tunavuka. Kama ni mgeni mtikise, mwambie leo tunavuka. Utashangaa, mwingine anawaza tutavukaje? Kuvuka sisi tuna namna ya tofauti tu. Tunachohitaji ni maneno kutoka kwa mpakwa mafuta wa Bwana. Yale maneno atakapokuwa anayatamka, akiyatamka ufanikiwe. Nikwambie, kama kuna adui amesimama mbele yako, atafanywa na moto kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Na ndio maana mwingine anawaza, baba, kwa nini umetuita kwa pamoja? Ngoja.